Hizi mbavu hizi inabidi ziwe zinakandwa kwa staili, kwa sababu hizi mbavu zako zimekaa kama miba ya samaki.
Yaani
Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukajikuta unavunja, mwisho wa siku samaki unamlamkia, unaacha kichwa.
sikiliza, mimi nimezaliwa asubuhi, nyota njema, ndio maana mwili wangu unakuwa soft vizuri, na mimi napenda sana kuja kurekebishwa hivi.
Unaonekana. Yaani unaonekana kabisa. Baba wewe gym master.
Mimi ni mwanajeshi na kakaangu.
Wewe na kaka wote wanajeshi.
Wote wanajeshi. Sasa tunapiga zile zile unajua tena.
Nakuona, yani nakuwa nafikiri sasa mimi nabisha na mgongo wako ulivyokutuna. Kaa kobe uko kwenye maji.
Yesu!
Yaani una mgongo fulani umetuna. Unajua maana ya kutuna?
Jesus is Lord.
Sasa hii tunapuliza huku ili kidogo tuweze kunani, tuweze kuona.
Yaani kukutengeneza.
Unajua saa nyingine hizi kengele zinatoaga harufu.
Sasa sikiliza. Hivi
Kwa hiyo
kweli kwa leo tutamaliza salama?
kwa nini? Kwa nini tusimalize?
Nani? Yaani mikono yako jinsi
Swala la kumaliza mbona lipo?
inavyonipapasa mpaka hapa ninataka kuota nywele utosini, hapa utosini hapa.
Hapa. Jamani. Na hapa kwa Tanzania lazima, kwa sababu hapa saluni ilikuja saluni ya kike. Kwa kama saluni ya kike tuna utaratibu wa kuzingatia tujue jinsi gani zinaota nywele, zinaota ndevu. Tuna mafuta ambayo yanasaidia. Karibu.
Asante.
Karibu dada, kuna huduma ya massage kama unavyoona, kuna huduma ya kusukwa, kupakwa wanja. Kama unaonekana una nyusi fulani nzuri, yani hizi zinafaa kabisa kupakwa wanja. Karibu ukae, niko
Kwanza saluni hii mimi naipenda kitu kimoja, na huduma nzuri, huduma zake.
sana. Yaani sana, yani ina huduma nzuri sana. Yaani unasikia ndugu yangu?
Karibu dada.
Moyo mkubwa, umetoka nyumbani unaaga umeenda kazini, hapa ndo kazini? Nakuuliza, hapa ndo kazini?
Huyu mkeo. Huyu mkeo.
Hapana.
Jibu.
Sio mke wako. Sasa dada, kumbe wala hakuhusu.
Nani?
Ana.
We, mimi nani yako? Unanikataa, si ndivyo?
Ah, ngoja kwanza. Kwani dada huyu mumeo?
Huyu ni mume wangu.
Hey.
Upo?
Sasa kama mume wako ndio uje juu.
Nije juu kwa sababu nimekikuta mlichokifanya. Nimekaa dirishani muda mrefu naangalia. Mnaanza kukekeana miguu huku, sijui mnashikana shikana ili iweje?
Hukutakiwa kuangalia dirishani, ulitakiwa uingie moja kwa moja. Hapa ni
Ndio maana
Uingie moja kwa moja.
saluni.
nikaingia. Saluni ya kike au mwanaume anafuata nini?
Alafu
Anafuata massage dada,
sasa massage.
Masaji gani?
usiniharibie wateja wangu, anafuata massage.
Umenipendea massage hata wewe mwenyewe.
Dada samahani, kaa vizuri na wanaume za watu. Wewe naomba nyanyuka ondoka nyumbani.
Yaani sikiliza.
Na
Masaji gani ambayo mnavuana na nguo hivi kweli wewe?
mimi bado namalizia, bado namalizia kwanza.
Si uko uchi kabisa. Unamalizia nini?
Bado namalizia.
Nisikilize shoga yangu. Sasa hivi mjini wawili wawili. Yaani kama wewe huyu mumeo, basi mimi huyu danga langu. Upo. Na pale kwenye mlango nimeandika open. Yaani kila kiumbe kinaruhusiwa kuingia, hakuna anayezuiliwa kuingia kwenye mlango wangu mimi. Alafu hii ni saluni na kumassage ni a part of job. Nipo kazini, mimi nalipwa pesa. Anatoa pesa namfanyia huduma. Ukitaka nawe toa pesa nikufanyie huduma. Unakuja juu umewaka kitu tarumbeta lililoharibika kitu gani? Wewe unapuliza mabendi bati. Wewe unapiga bendi ya shule.
Kwanza hebu sikiliza.
Wewe ni nani unapinda unapiga bendi ya serikali? Hii ni ofisi yangu. Hapa mimi niko ofisini kwangu. Yaani ukifanya fujo nitakuitia FFU.
FFU eh?
Kama ulikuwa unijui vizuri. Usione nimekaa kimya ukafikiri mimi na zonto.
Dada samahani, leo umeongea muda mrefu nikakuangalia nimekuacha.
Samahani natoka wapi? Yaani samahani umenikosea nini?
Ulikuwa unifahamu vizuri.
Unaomba samahani umenikosea
Sasa
Wewe naomba umwambie vizuri mimi ni nani.
nini? Huyu ndo akwambie wewe
na
Tulia.
vizuri kwamba mimi ni nani.
Tulia.
Mimi hapa nipo kwenye kazi
mimi hebu sikiliza.
Shika simu.
yangu.
Unanipa na simu?
Unataka kufanya nini?
Kufanya nini hujui?
Wewe unataka kufanya nini?
Ngoja kwanza.
Nini?
Hebu ngoja, tutulia.
Unataka kufanya nini?
Nini?
Usiogope nini?
Usifanye fujo kwenye ofisi za watu, utafungwa.
Hebu
Tulia.
Utafungwa.
mwache afanye anachojisikia kufanya wenyewe.
Mimi nimekuja kufanya operation mwili wangu. Ndio maana unanipenda mwili wangu.
Navyofanyia nyumbani utoshi.
Sikiliza sasa nikupe kitu.
Nyumbani nifanye nini nyumbani?
Subiri nikupe somo. Ukiona mwanaume anakuja kutoa pesa saluni, basi we chumbani kazi imekushinda. Kwa hiyo kuwa mpole. Ungeniuliza mimi shoga yangu, unamfanyia vipi mume wangu nikamfanyie chumbani?
Tena hilo ndio la maana.
Unampaka nini saluni mume wangu? Unipe na mimi majina nikanunue nikampake mume wangu chumbani. Usikurupuke wanaume, wanawake tunaelekezana. Mbona tunafundishana?
Mfunde huyu, mfunde.
Usimshikie mwanaume kiuno, mwanaume ushikie kiuno.
Nifundwe mimi tena.
Unafundwa ili ujue.
Wanaume wanamwekea kwanza magoti. Ninakufundisha sasa.
Ndio ananifundisha kwa vitendo.
Unamwekea.
Aweka mguu chini.
Ngoja mimi ana
Dada samahani.
Umenikosea nini? Yaani samani nakujaje?
Samahani na wewe tulia. Sasa yani naona kipigo ninachokupigaga nyumbani na kianzisha mbele za watu.
Unampiga mumeo.
na sasa
Unampiga mumeo.
Anakijua vizuri.
Basi talaka inafuata. Ndio maana una vichwa vibaya utafikiri nani vichwa vya madraya.
ndio matatizo hayo, ndio matatizo hayo mke wangu.
Mwanamume apigwi.
Unapenda sana kujiproud kwa watu, unanipiga unafanya nini?
Kwamba
Wakati mimi nakuja huku kujitengeneza mwili niwe soft soft,
Kujitengeneza mwili, kujitengeneza Kujitengeneza mwili.
Kwa hiyo unanionea wivu? Unanionea wivu?
Ah, kwani shoga yangu, wewe kukaa huko nje ukaambiwa.
Unanionea wivu? Unanionea wivu?
Ngoja kwanza usipanic. Usipanic.
Ah, unanionea wivu sana.
Una six pack, usipanic, usipanic.
Nimezaliwa asubuhi.
Cool down, they are part of job. Uje kuambiwa huko nje kwamba mume wako mzuri, basi mambo mazuri anatoa hapa. Yaani akija hapa, umpe mwanamume ruksa ya kuchezea chezea hata tutiti twako.
Fanya.
Mwanamke zio umelitia sidiria kila wakati.
Mfunde, mfunde.
Mwanamke umevaa madela kila wakati.
Hawa ndio
Mtengeneze mumeo ukiwa umejiachia uko uchi, ukiwa umejimwaga mwaga.
Msungo wako huyo.
Ah, msungo yeye. Baba, msungo yeye.
Wewe msungo wewe. Wewe ndo msungo ambaye hujafunzwa kwani unahudumia wanaume za watu ukiwa umevaa hivi.
Wanakuja na pesa zao, sijawaita eh. Unanielewa vizuri? Sijamuita mwanamume wa mtu hapa. Anatoka huko na miguu yake imenyoka na akili zake timamu. Anakuja saluni kwangu anatoa na hela na tukitoka hapa tuna show jioni. Uko tayari?
Hebu si unakuwa nimeshakuwa mwimbaji.
Yaani kuna massage ya mwili.
Nimeshakuwa mwimbaji. Nimeshakuwa naenda kupanda jukwaani.
Alafu kuna massage ya mwili. Kwa hiyo anakula, alafu atakula baada ya kula.
Sasa mbona uteseke? Tipa Poda ipo kwa ajili yako. Kwa wewe mwanaume mwenye upungufu wa nguvu za kiume, unawahi, jogoo hapandi mtungi, uko legelege, Tipa Poda ni suluhisho lako. Wacheke hao jamaa, waelezee shida zako zote, watakusovia. Tipa Poda ipo kwa ajili yako. Pia kwa wanawake ambao hawasikii hamu, ambao wana matatizo ya uzazi, Tipa Poda ipo kwa ajili yako. Wacheki hao jamaa, waelezee shida zako zote, watakusovia. Bila kusahau kwa wale wenye UTI sugu, suluhisho lako limepatikana. Cheki hao hao jamaa, tatizo lako linasovika kwa siku 3 tu.